Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tumedhaminiwa na Kefa Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi, Silent Ocean, Simba wa bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Uturuki, Dubai, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kiwa mnafahamu ya kwamba Mpenja TV tuko zetu Zanzibar, na kubwa zaidi ambalo limetuleta huku ni kwa ajili ya Mapinduzi Cup 2023, na hapa nimekutana na kocha wa mpira. Wanakuambia kocha wa boli anaitwa Mohammed Salah, unaweza kumuita Rich Card. Kuna vingi tunataka kuzungumza naye, lakini kwa wale ambao wanamfahamu na kwa wale ambao hamfahamu, mjue kwamba Feisal Salum Feitoto amepita kwenye mikono yake toka Fei akiwa mdogo, na toka kipindi hicho mpaka leo hii Fei hajawahi kushuka kiwango wala jina lake halijawahi kushuka. Leo nimemtafuta tuweze kuzungumza naye na baadaye tunakutana kule uwanja wa Amani kwa ajili ya Mapinduzi Cup 2023. Coach Rich Card, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Safi, maisha yanakwenda.
Maisha yanaenda vizuri sana tu.
Unajua tukikutana unazidi kunawiri.
Unajua umeridhika mtu na unajituma, unajitolea na kila kitu inakuja tu.
Sasa hivi unafundisha timu gani?
Sasa hivi nafundisha vijana naitwa Shaki 04. Ya, wanapatikana maeneo ya Shauri Moyo, ndio vijana ambao ni trainee sasa hivi. Na timu nyingine ambayo naisaidia ni Jobless ambao wako daraja la pili. Inabidi hizo ndio vilabu ambavyo ninavyoisupport kwa muda huu hapa.
Sawa. Kocha Richard, kubwa zaidi iliyonifanya mimi mpaka nikutafute sana leo ni kuhusiana na hili linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii Feisal Salum. Lakini pia wewe ni kocha ambaye umemfundisha Fei. Kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye mitandao, inawezekana ukawa unafahamu kwa sababu tunaona Fei akija huku Zanzibar unakuwa uko naye karibu sana. Hebu tuambie kipi ambacho unakifahamu?
Vitu vingi navijua na vitu vingine navijua, vingine sivijui kwa sababu kuna vitu secret na kuna vitu ambavyo vya wazi. Inabidi kitu ambacho kilichokuwa kikubwa kwa Fei ni maanake ni mtu ambaye yuko mwazi na ni mtu ambaye sio kubwabwasa maneno ama vipi, ni mtu ambaye katika kuongea kwake anakuwa straight, na ndio maana Feisal Salum hamjamsikia kitu chochote katika kuzungumza media ama katika gazeti ama sehemu yote au katika mitandao. Inabidi kakaa kimya kwa sababu yeye ni mchezaji wa mpira. Sio promotion. Inabidi kakaa kimya, anasubiria nini kinatokea ili aweze kuongea ama aweze kujua kitu gani ajibu.
Sawa. Ilionekana kama hayuko sawa na timu yake, na kikubwa zaidi watu mpaka wameweka mitandaoni kuzungumza kiasi cha pesa ambacho alikuwa analipwa. Wengi wameonyesha kama vile mume anasema kwamba kwa uwezo wa Feisal na kile kiasi cha pesa alichokuwa analipwa basi ni kidogo, lakini pia timu ikatoa tamko ikasema kwamba Feisal bado ni mchezaji wao kwa sababu ana mkataba mpaka 2024. Lakini kwa upande wa Fei, yeye tuliona ameweza kuaga mashabiki wa Yanga, akasema japokuwa lilikuwa ni ngumu sana kwake kwa watu ambao wamewazoea. Hii ulizungumza naye Fei kabla ya kufanya vile?
Amna, unajua hakuna kitu kizuri kama maamuzi ya mwenyewe kwenye nafsi yake, na ukimwona mtu kwamba anaamua kitu katika nafsi, maana kwamba hahitaji na sitaki mwenziwe basi, na ndo ilivyo. Maana mpaka ukimwona mtu anakataa kitu maana hakihitaji tena, inabidi hiyo ndo ilivyo. Na ukiona kitu kwamba kakikwepa, maana kwamba tayari kishajua kwamba hichi kina maslahi na mimi ama hakina maslahi na mimi. Inabidi mimi siwezi kama mwalimu ama kama rafiki yake ama kama mtu wake wa karibu, na kuwa anapenda kumpa support sana, vyovyote ambavyo atavyoamua katika nafsi yake ni kitu ambacho anachokipenda katika moyo wake. Hata mimi nikimwambia kwamba nenda, moyo wake ushakataa, inabidi kwa kitu kigumu. Na mtu akishakukataa inabidi wewe amua tu basi, mwache aende na wewe uende, kila mmoja atengeneze maisha yake.
Lakini kocha Richard, kabla ya kuibuka hili kwenye mitandao ya kijamii, Fei hajawahi kukugusia hata siku moja?
Amna, kanigusia vitu vingi, lakini saa vingine vinakuwa secret, unajua huwezi kuviweka bayana kwamba
Yaani kwenye jambo hili pengine labda siku moja nitaondoka Yanga na nikiondoka nitakwenda sehemu fulani na sababu zitakazonifanya niondoke labda ni 1 2 3.
Before aliniambia mapema kabla kuamua, nadhani mtu wa kwanza kujua hichi kitu ni mimi. Inabidi mimi nikaamua, acha nione, pengine unajua nishazoea kwamba kukaa kujua ni matani ama kucheka kama kujifurahisha mwenyewe na nafurahi, unajua. Sasa inabidi mimi nikaona acha nione kitu gani ambacho kinaweza katokezea kwake, lakini baada yake Faza mimi naweza nikaondoka ndani ya klabu ya Yanga, nikamwambia kwa nini, inabidi akaniambia mimi nimeamua tu maamuzi yangu kufanya hivyo.
Alikwambiaje yani?
Inabidi kama kaamua mtu huwezi kurudi nyuma, unajua, na siwezi kumrudisha nyuma. Niliongea before kwamba maamuzi ya mtu yanabaki ndani ya moyo wake, hakuna sehemu nyingine.
Kwa hiyo nawe ukabaki hapo kumshauri chochote.
Hapana, siwezi kuongea kitu wakati mtu kishaamua kwenye nafsi yake. Akishakuamua mtu kwenye nafsi yake, kishaamua. Na mimi siwezi kumpinga kitu. Yep.
Na baada ya kuona vile ameaga haukuzungumza naye.
Sikuzungumza na kitu chochote, nimebakia kuangalia tu kwanza kitu gani kitaendelea. Na mimi sikuweza kuongea kitu chochote.
Na baada ya pale Fei alionekana yuko Zanzibar huku. Ulionana naye?
Nimeonana naye na kija Zanzibar ni mtu ambaye wa karibu sana, tunakuwa tupo sana na tunazungumza mambo mengi, na alikuwa mwenyewe anafanya mazoezi kwa sababu Inabidi sana tunaonana katika training tukifanya, father tunaenda mazoezi sawa, twende tunaenda basi. Lakini mbali na maisha yake, si timu nyingine siwezi kumgusia kwamba kitu gani ambacho anataka, kwa sababu sometime mtu kitu anachukua akishakipanga na nafsi yake, inabidi wewe hata ukimwambia bwana huko usiende, basi ndio kishaamua mwenyewe, inarudia tena kule kule, ndio kishaamua nako.
Sawa, mimi naendelea kuzungumza na kocha Rich Card, mtu wa karibu sana na Feisal Salum, amemfundisha pia toka akiwa mtoto, lakini mpaka sasa hivi bado wako na mahusiano mazuri. Kila mmoja anafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa klabu ya Yanga haijaweka wazi nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi, lakini hapo mwanzo walitoa kauli tu ya kusema kwamba Feisal ni mchezaji wao na ana mkataba mpaka mwaka 2024. Na kwa hayo mengine walisema kwamba watamtafuta Fei, wakae naye chini waweze kujua ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kuzungumza na wakamaliza kile ambacho Fei labda kimetaka kumuondoa pale, la mwisho wa siku aendelee kucheza katika klabu yake. Lakini tumeona pia Fei sasa hivi hayupo kabisa Tanzania. Rich Card Fei bwana, tunaona hayupo. Bila shaka hili pia unalifahamu.
Wakati kaondoka lazima nijue. Umeelewa? Lazima nijue. Wakati kaondoka lazima nijue.
Umeona kwenye mitandao au ulizungumza naye?
Hamna, lazima nionane naye nizungumze, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama upendo. Na mimi na Fei tumekaa, yani sio makocha tu, ni marafiki yani. Tunaishi kwa sababu hata unawezekana ukaishi na mama katika familia akawa ni sio mama yako, unaona da huyu ni mama, lakini mwisho anakuwa ni rafiki yako, maana shida yako unamwambia, tatizo unamwambia. Na jinsi ambavyo tunavyoishi sisi ni marafiki, acha ukocha na ufaza, lakini tunaishi ni marafiki. Na kuna vitu anakwambia kwamba faza, kuna 1 2 3 mimi naondoka na hivi, inabidi kaenda zake mapumziko Feisal Salum. Yep. Sababu ni mchezaji mkubwa, si unajua lazima aende mapumziko, na kaida ya brand ya mchezaji mkubwa inabidi aende sehemu nzuri ambayo mapumziko na yeye na kufanya mapumziko. Yep.
Rich Card, lakini kilichomuondoa Fei Yanga ni mshahara ile inayotajwa kuwa ni milioni 4 au kuna kingine?
Hamna, siwezi kujibu juu ya swala hilo kwa sababu hilo liko ndani ya nafsi yake bado. Yapo nikijua.
Wewe pia hulijui.
Hapana, siwezi kujua.
Unazungumza mengi.
Nazungumza mengi lakini hicho siwezi kujua. Lakini mwenyewe maamuzi yake kwamba mimi sitaki kucheza pale, inabidi siwezi kumwambia kitu. Yeah.
Ukaenda kupumzika.
Kenda kupumzika Feisal Salum. Yep, kenda mapumziko na bado anaendelea kule, nadhani unaona clips, yuko anafanya gym, anaendelea mazoezi, sio kwamba akaenda kupumzika kwamba anaogelea, hapana, anafanya mazoezi kweli. Kwa sababu ni mchezaji hodari, ni Tanzania Finest, anafanya kazi yake. Nabii kule hajaenda kufanya ku relax, kaenda kufanya hapana, Tanzania yule.
Sio Zanzibar, ni Tanzania tu.
Ukizungumza Zanzibar unakosea kwa sababu ni mchezaji wa national team ya Tanzania. Nabii ukizungumza yes, kwa sababu yule yes, Tanzania yule, kwa sababu ni uwezo wake na kipaji chake alichokuwa nacho kinalingana na jina lake ambalo anaitwa.
Kwa aitwe Tanzania Finest. Sio Zanzibar Finest. Umesikia tunahamisha. Kocha Rich Card akasema hapana. Fei bwana haipaswi kumuita Zanzibar Finest, tumuite Tanzania Finest. Josen Traders wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Merere Sportswear wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa wa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Mimi naendelea kuzungumza na kocha Rich Card hapa. Tuna vitu vingi na kazi yetu sisi Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Kwa hiyo tunapokutana na mwanamichezo mwenzetu basi huwa tunaketi naye kuweza kuyazungumza yale ya kimichezo zaidi. Kocha Rich Card, kwa hiyo unamuona Fei bwana anaendelea kula raha, anafanya mazoezi, mapumziko, hana stress.
Yes, anafanya mazoezi. Hana stress kwa sababu ni mpaka mtu katoka zake hapa Zanzibar kaelekea zake mapumziko, basi ujue hana stress ya kitu na tayari anajiamini, anajua nini anafanya. Na mpaka umeniona kwamba nimeweza kukaa na nyie pia na mimi najiamini. Ningekuwa sijiamini maana siwezi kuongea kitu. Umeelewa? Inabidi na yeye akajiamini, maana kwamba kaondoka kaenda zake mapumziko. Inabidi ni jumla ya mchezaji ambaye anajielewa, anajitambua kwamba anajua wajibu wake nini, anajua kazi yake nini, na yeye inabidi akaona acha nikapumzike, nikae japo wiki, wiki mbili, wiki tatu, mwezi nipumzike, huko anaendelea training. Feisal Salum yuko vizuri, yuko mzima na anaendelea na training huko alipo.
Kwamba anakaa kwa muda gani?
Hapana, mtamuona tu atarudi hapa.
Lakini anatajwa pia kujiunga na Azam FC. Huko anasema ameenda kutembea kule, lakini akirudi huko anakuja kutambulishwa Azam FC. Hata hili pia ulifahamu?
Pia hilo ni labda niseme ukweli, sifahamu kitu. Unajua, labda ili atambulishe nione, na ili avae jezi ya Azam inabidi nione. Inabidi vitu kamili vitaja kuonekana baada ya siku chache tu, wapi tutajua Fei ataelekea. Yep.
Akitokea amevaa uzi wa Azam FC.
Ubora zaidi itakuwa zaidi, nzuri zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kishachagua mwenyewe na kipenda zaidi. Yeah. Na hakuna kitu kizuri kama kuchagua na kukipenda. Sasa nabii tayari itakuwa mwenyewe kishapenda kwamba mimi naenda zangu Azam. Yeah, hilo ndio kubwa.
Kila mmoja na mtazamo wake tofauti. Wapo ambao wanasema kwamba Feisal kwa pale ambapo amefikia kiwango chake, lakini pia jina lake pia limekuwa ni kubwa, akitoka Yanga kwenda Azam, wapo ambao wanaamini wanasema kwamba uwezo wake unakwenda kuishia pale Azam.
Kama mtazamo wako.
Talent, mchezaji talent tu. Na mchezaji ambaye mwenye kipaji sehemu yote anaonyesha uwezo wake. Fei akiondoka Yanga kwenda Azam, pengine ndio improvement yake kubwa itaonekana, pengine atafika ambapo anapotaka, pengine kule ndio riski yake ipo kutoka pale kwenda nje ya nchi. Inabidi mimi kubwa ni kumtakia kila laheri kama atakwenda Azam is okay, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye alikuwa hataki mafanikio na hakuna mchezaji ambaye alikuwa hataki kitu kizuri. Inabidi Feisal mpaka akaamua kwamba kwenda pale tayari kishaona nini naenda kufanya. Na hakuna kitu kizuri kama target. Lionel Messi katoka ndani ya Barcelona kaenda zake PSG, nadhani tumeona ni mchezaji ambaye kalelewa, kazaliwa ndani ya Barcelona, lakini mwisho wa siku sikwambii Fei kaenda kucheza tu pale, katokea vilabu vingi. Inabidi vyote ni vitu ambavyo vinawezekana. Hakuna kitu kwa kiwezekani katika football, vyote vitu vya kawaida tu.
Wao wanaamini kwamba Fei sasa hivi anatakiwa aende nje huko.
Of course, yeah, kwa level ya Fei ni level kubwa. Ni level yake kubwa na akaonyesha uwezo mkubwa ndani ya miaka kadhaa aliocheza ndani ya Yanga, uwezo wake ulikuwa uko bora. Na kila siku kwa sababu ya kujitunza na kujiamini, kwa sababu Fei ni mtu ambaye anajiamini na anajua nini anafanya katika football na kazi yake anaitambua. Manake anaweza kaja Zanzibar sio kuja kurelax, anakuja kufanya kazi na kujitolea kama mchezaji wa mpira. Na ndio maana unakuta kwamba ndani ya klabu ya Yanga anafanya vitu vizuri na anafanya vitu ambavyo vikubwa kwa kubadilisha matokeo timu yote. Feisal ni mtu ambaye anaweza kubadilisha matokeo muda wote. Inabidi kazi yake ndio inamfanikisha vile aweze kufanya vizuri. Inabidi kusema kwamba ataondoka Yanga kwenda Azam utashuka uwezo. Fei nahisi atazidi uwezo zaidi kwa sababu hana pressure zaidi, atazidi kufanya kazi zaidi.
Wengi wanaozungumza hivyo wanatoa mifano kwa baadhi ya wachezaji ambao walishapita Yanga wakaenda pale, wao wanaamini kwamba walivyofika Azam uwezo wao ukawa umekwisha, wanavyoamini wao, baadhi, sio wote.
Kujielewa na kuridhika. Feisal bado hajafika malengo yake. Inabidi na imani kwamba Azam anaenda kufanya kazi. Hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda.
Tokea ameenda Azam.
Of course, akitokea kwenda Azam anaenda kufanya kazi. Na hawezi kwamba kusema ata improve kwa sababu anatoa riski ni Mungu. Inabidi na yeye anaenda kufanya kazi yake kama Feisal Salum. Inabidi hakuna kigeni kwenye football kwake yeye. Kishacheza ligi ya Tanzania bara, najua mashindano makubwa kishacheza. Inabidi hakuna kigeni kwake yeye. Inabidi anaenda kufanya kazi tu.
Lakini unahisi kwamba ilikuwa ni wakati sahihi wa kuondoka labda Yanga?
Yeah, kila kitu kina muda wake na wakati wake. Hata wewe ukifika muda wako utaondoka Mpenja TV. Kila kitu kina muda wake. Sawa, inabidi na wewe akija dau kubwa hapa bwana, mimi nakupa kiasi kadhaa Jeni, utasema Rich Card bwana, usiniambie kitu bwana wewe. Mimi naenda huku bwana, TV yake hiyo hapo, mimi naelekea huku. Unajua kila kitu maslahi na kila kitu maisha. Inabidi yeye yuko tayari kwamba kutengeneza maisha yake. Ushabiki mbali na upenzi mbali zaidi ya maisha ya mtu. Hakuna kitu kizuri kama maisha yako. Na hakuna kitu kizuri. Mimi nafundisha mpira kwa sababu ya maisha yangu. Kufurahisha watu, nishafurahisha watu wengi, nishafundisha Taifa ya Ng'ombe, Jang'ombe Boys, timu zenye washabiki wengi ndani ya Zanzibar. Lakini ifikie wakati mimi nitafute maisha yangu kama mimi Rich Card. Inabidi hakuna kitu kizuri na yeye kaangalia kwamba hapana, kuna vitu nataka nifanye kama mimi Fei. Kuna leo na kesho, kesho kutwa watu watakuja kunicheka. Leo Rich Card huyu huyu ananifurahia, kesho kutwa anakuja kunicheka kutokana na maisha yangu. Inabidi hakuna kitu kizuri. Watu wengi wanalaumu kwamba Feisal Salum kwa nini kaenda anataka kwenda Azam ama vipi? Washabiki watabakia kwa washabiki na wapenzi watabakia kwa wapenzi, lakini mwisho wa siku kwamba Feisal ndo anakuja kupata tabu juu ya maisha yake, inabidi acha atengeneze maisha yake. Ikifika wakati wa kuondoka, watu wampe ridhaa aondoke, mtoto akatafute maisha.
Wengi wanaona fahari sana wanapoona Rich Card amemfundisha Feisal ambaye mpaka sasa hivi jina lake linatajwa. Ndio maana hata haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kama ingekuwa si mchezaji mzuri, sifikiri kama mpaka tungefika hatua hii. Wengi walitamani pia kukuona Tanzania bara kule ukija ukikinoa kikosi kimoja ambacho kinashiriki ligi kuu ya NBC. Vipi kocha Rich Card?
Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Ikifika wakati wangu kwenda Tanzania bara, na ndio maana sikimbilii sana. Ikifika wakati wangu nitaenda na mimi nitasumbua watu, kwa sababu na sifa, na vigezo, na uwezo wa kufanya kitu kizuri. Inabidi kila kitu labda nirudie tena, kina wakati wake na muda wake. Ukifika wakati wangu wa kwenda kule, wakati watu wananiona nimekita katika timu za vijana na nanoa timu za vijana, na lengo langu ni kukuza talent ili waweze kufika malengo yao, na mimi ikifika wakati nitaondoka. Hicho ndio kitu ambacho kikubwa.
Inawezekana kwa una timu ukiangalia pale unaona kabisa hii mimi nikikaa nayo kutokana na aina ya wachezaji ambao iko nayo hiyo timu, natamani siku moja uende ukainoe. Ni timu gani?
Timu zote mimi nazipenda Tanzania bara kwa sababu timu zote zinasajili na timu zote kubwa. Inabidi timu yote nitapata riski kwenda naenda. Na mimi siwezi kuambia kwamba mimi napenda timu fulani, hapana.
Yani sio kuipenda tu timu, kukinoa, kwa sababu unajua kila timu ina wachezaji ambao wakali. Kuna mwalimu anakuambia mimi nikienda timu fulani kutokana na wale wachezaji ambao wako pale, na imani kwamba ile timu itafanya makubwa sana. Wapo ambao wanasema hivyo, tunakutana nao.
Mimi nabaki ndani ya nafsi yangu kwa sababu timu yote unajua, nisije nikasema bwana mimi napenda timu fulani. Kumbe ndio mapenzi. Unajua kisha kusema tu bwana kitu fulani na unaonekana una mapenzi. Na mimi timu yote ambayo itakuja ina malengo basi nitafundisha.
Sawa, wewe ni mwalimu, wachezaji ambao kule wanakuvutia sana kwenye ligi kuu ya NBC.
Wachezaji ni mchezaji mmoja ni Feisal Salum ndio mchezaji ambaye ananivutia. Abdallah Kheri ananivutia, Sebo, Mabadi Maulidi ananivutia, Ibrahim Hilika ananivutia, Abdulaziz Makame Bui ananivutia, Sop ananivutia, kipindi kile Mudathir Yahya Abbas ananivutia, Chama ananivutia.
Sebo.
Nabidi niwe wachezaji wengi ambao wananivutia sana, lakini hao niliowataja nahisi kwamba ni wachezaji ambao wananivutia sana nikiwaona mpira wao na soka lao, na linavutia sana. Ya hapo.
Wengi nimekuwa nikizungumza nao hawaachi kumtaja Chama. Hebu niambie upekee wa Chama, ni mchezaji wa namna gani? Mpaka naona kila mmoja anamtaja, hata kwa wachezaji, ukienda kwa walimu pia anakuambia natamani kwenye timu yangu siku moja niwe na mchezaji kama Chama.
Creative. Ni mchezaji mbunifu, anajua nini anafanya. Na akiwa katika pitch, mbali ya mchango wa timu, timu ikifa anajua nini anaenda kukifanya katika pitch. Maana ni ana akili ya ziada ambayo ya kuisaidia timu.
Mimi nikushukuru Kocha Richard.
Asante, na mimi nashukuru pia.
Lolote labda?
Lolote kwamba katika football yani ni maisha mpira, inabidi ikifika wakati mchezaji kuondoka katika klabu, anatakiwa ampe fursa mtu aende pale ambapo anapostahili. Mimi simconvince kwamba abaki Yanga au aende Azam. Maisha mpira anabakia siri kwa ndani ya nafsi yake mwenyewe. Anapoamua yeye, mimi ndo ndipo ambapo ninapomsupport yeye. Chengine nashukuru nyinyi Mpenja TV kwa kunifuata na kwa kuongea. TV ambayo iko bora, TV ambayo iko makini, TV ambayo inaendeleza soka la vijana, TV ambayo inaendeleza makocha wengi ambao wa Tanzania, ni TV ambayo iko bora, kila mmoja anafurahia kuiona Mpenja TV.
Nikushukuru sana na asante sana, tumepokea hilo.
Asante sana, nashukuru.
Kocha Mohammed Salah almaarufu Rich Card, tumezungumza naye vitu vingi hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Feisal Salum. Umeona ameweza kutoa ufafanuzi. Mara kadhaa Feisal akija huku anakuwa yupo naye karibu sana, lakini hata kama hayupo basi wanakuwa wanazungumza sana. Tukaona wacha tumtembelee tuweze kuchukua mawili matatu kutoka kwake, lakini zaidi na zaidi tunazungumza michezo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na Vunja Bei wauzaji, lakini pia watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Achimwene Safari, wasafirishaji wa abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Dar es Salaam kwenda Mafinga, Dar es Salaam kwenda Makambako. Kama wewe ni msafiri wa kwenda sehemu hizo, basi kuna namba za simu ambazo zitakuwa zinapita hapo, usisite kuwasiliana nao ili wakupe maelekezo na kamwe hutojutia kusafiri na Achimwene Safari. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.